Yeah, nakula vyote kisukuma so nipenda wote na waeka nyuma akili yangu nje ya balaa, sipendi sana starehe jana majamoto sitasahau toto zile changamoto so nipenda wengi wanapenda kiki aso zile za pikipiki ukiendekeza baburi chapakato hadi kwenye miti river time bado mambo hajatik na wapenda sana mashabiki because wanipa shavu paka kwenye mziki. I'm not sure bongo kuna moral kwetu chai tunatia hadi na si dunia sio hizi dakika za mwisho hadi mbuzi kabadili milio nasaka zile hela, nasaka zile chenji, jua kali saga bali za kishenzi, sipendezi Christmas iji wala Easter in any day. Sister kanilea kupitia majungu ya ugali pamoja na pilau, sitasahau sitadharau, mimi maskini sinaga hata hela ya pilau, majungu sauce nyama, kila mtu kanichora bongo bwana, nachorwa na mkaa najikuta bado white Mupa star so style star jina langu gizani, mimi mchangaizo taa sasa zangu nume tanga nume da ndugu zangu pandele gonga vitu furahi shabiki zangu, kuna vingi vinavyofichwa jichoni na moyoni naviona.
Yes, Saya Mupa in the building, kama kawis kama dawis, ladies and gentlemen, huko kitaa tunaenda kukiwasha ki hip hop zaidi. Niko na dogo anaitwa Mupa humu ndani, na Mupa of course, jina lako ni for the first time linaweza kusikika huko mtaani kupitia anga hili hapa la muziki wa hip hop. What's good, what's good Mupa? Kwa nini unaitwa Mupa?
Ni jina ambayo nimelipenda,
Umelipenda? Ni ukalitoa tu from nowhere ama umeweza kufanya usanii wako ukaweza kulitengeneza tengeneza mpaka likapatikana Mupa?
nimetengeneza tu kimazingira fulani hivi,
Umetengeneza. Ongeza sauti sana.
kimazingira fulani nimetengeneza tu.
Yes, Mupa anasema yeye mazingira fulani ameweza kutengeneza hilo jina. Labda ni mazingira gani wana wanataka kufahamu na sisi pia humu ndani tuweze kufahamu.
Mazingira ya kitaa tu, kitaa napokaa masela, unaelewa.
Labda halina maana yoyote Mupa.
Lina maana ila maana yake imejificha, mtu hawezi kuelewa
Hebu tufichulie sasa.
maana ya Mungu, maana yake ni Miles rap.
Okay, my the rapper. Mwisho siku umekuja Mupa.
Yep.
Ndivyo ndivyo. Yes, karibu sana kupitia Viongo Show 106.1 Mwambao FM. Najua itakuwa the first time kuweza kutimba humu ndani na kuweza kuleta mizawadi ambayo unatamani sana waweze kufahamu Mupa anafanya kitu gani katika aina ya muziki. Kuna rap, kuna zuku, kuna rumba, sijui kuna sebene, kuna miduara. We Mupa unafanya muziki wa aina gani?
Mimi muziki wangu mkubwa nafanya rap,
Yes, hip hip hop.
hip hop.
Yes, kwa nini umeamua kuchagua aina hii hapo ya muziki ukaweza kupita nao?
Unajua muziki kila mtu anaupenda kwa moyoni mwake.
Yeah,
Mimi nimefanya kama rap ndo kitu ninachopenda katika moyo wangu.
kwenye rap. Labda ni msanii gani ambaye ameweza kukuvutia Mupa ukaweza kuingia ku rap?
Msanii mnayemvutia kama Young Killer.
Yeah. Kizazi cha kina Young Killer, si ndivyo ndivyo eh.
Young Killer ndio.
Na vitu gani ambavyo Young Killer anavyo unahisi na marapa wengine hawana mpaka ukaamua kumkubali sana Young Killer?
Unajua Young Killer ana punch.
Yeah.
Punch ya maneno magumu ambayo makuntu maneno sumu. Unaelewa?
Sasa na wewe ndo kwenye kazi zako unaamua kufanya vitu kama hivyo, labda tufahamu tu kwamba vijana wengi ambao wanaingia kwenye mziki kuna namna fulani hivi ya wao kuweza kuendelea kudumu. Kuna wengine wanaandikiwa mistari, sasa wengine pia wanaandika wenyewe. Kwa upande wa Mupa, we kwa kipaji hiki cha kupita na rap unaandika mwenyewe ama kuna mtu huaga na kusaidia hivi pia unaweza ukampa credit?
Hakuna, naandika mwenyewe yani daily siku zote.
Alafu unaonekana kijana mdogo sana.
Yeah.
Unasoma eh?
Amina.
Ushamaliza nini?
Yeah.
Unapiga mbaga zako kama kawa, maisha yanaenda sawa.
Ndio. Anamshukuru Mungu.
Mwanangu Mupa, karibu sana. Kuna ngoma ambayo umetuletea siku ya leo. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Changamoto.
Inaitwa Changa Zigizaga.
Changamoto. Ngoma inaitwa Zigizaga. Ndio.
Mwenyewe hapo kwa anatupa tena changamoto. Inaitwa Zigizaga kama kaa kama dawa. Kwa nini Zigizaga? Yani idea ilikuwaje kwaje mpaka ikaja nini? Ikaja hiyo ngoma Zigizaga ikakaa kuandikia mistari. Kwa kila kitu zigizaga, hata kwenye mistari kaa kaa zigizaga.
Ndio. Zigizaga ni ngoma ambayo nataka kufanya kama vitu ambavyo haviko sawa, unaelewa? Vitu ambavyo
Ni vitu gani hivyo labda wanaweza kufahamu ambavyo havijakaa sawa viko zigizaga?
kama kimaisha fulani.
Yep.
Ndio. Kama maisha fulani hajakaa sawa, nikaona acha nikae chini, tunge hichi kitu. Kaa nikatunga. Tunga ngoma, mwisho wa siku kaenda kwa brother. Brother Manuel atachagua sound au script. Kafika pale nikamwambia mkubwa, nimeandika ngoma. Akaniambia nimeandika ngoma mdogo wangu. Imba nikusikie. Kaimba.
Kuimba ikaenda mpaka mwisho wa siku akaniambia kuwa subiri nikutengenezee beat.
Mm.
Akanitengenezea beat
Kanyongwa pale na HBO.
SPO kwa Manywele.
Yeah. Mm.
Ndio. Tengenezea pale beat, kaa ninaenda kila siku pamoja.
Mm.
Brother, nimekuja, ambia fresh sawa. Hebu imba nikusikie. Kila ninavyoimba naambia bado mdogo wangu cha kiwango hakijafikia kurekodi.
Mm.
Usiwe na papara.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kaa inavyoenda hadi mwisho wa siku nikafanya mazoezi ya kutosha. Kaa kila wakati kila muda nafanya mazoezi.
Mm.
Nikamfuata brother, nikamwambia brother, sasa nisikilize flow no flow. Kana flow.
Yeah.
Aha, zigi zaga. Flow mwisho wa siku kanambia fresh. Fanya ngoma, kafanya ngoma pale.
Ikanyongwa yani.
Kanyongwa.
Mwisho siku kitu kikaja kutoka. Na kupitia ngoma hii hapa ya Zigizaga umeweza kufanya mwenyewe ama kuna mtu umeweza kumpa shavu humu ndani?
Mwisho kuna mtu ambaye nimempa shavu.
Nani?
Kaniba.
Kaniba. Ah, Kaniba si producer fulani hivi mshikaji kutoka pale Tam Record Empire.
Ndio.
Kwa nini ukaamua kumtafuta Kaniba?
Nimtafuta.
Usimtafute rapa mwingine? Tufahamu kama Kaniba anafanya aina fulani hivi ya mziki wa R&B zuku hivi. Kwa nini kawa Kaniba sio mtu mwingine?
Nini kwa maana brother alikuwa anamjua kitambo yule.
Kaniba.
Alikuwa ni brother yangu. Kila mtu ambaye ananipita umri kama my brother, unaelewa?
Yeah. Sawa sawa.
Ndio kama my brother kama hivyo. Kamuomba akaniambia fresh, haina shida mdogo wangu, kama mdogo wangu fanye kazi, fanya kazi.
Mkazama. Yeah. Mwisho siku mzigo ukawa umetoka hivyo.
Mwisho siku mzigo ulikuwa umetoka.
Ni tangu lini ambapo ulianza kushtuka, mimi bwana natamani sana kuwa kuingia kwenye mziki huu hapa, na mbali na vipaji vingine ambavyo watu wanavitumikia kuanzia madogo, yani maninja maninja waga wana vipaji tofauti tofauti, wengine wanacheza mpira, wengine ndio hivyo akili zimeenda kwenye biashara, wengine ndio wanataka wawe kama Dina kama hapa Shanta Kaburu, wawe watangazaji, wengine wanataka kuwa ma DJ.
Tukaa. Ndio.
Wewe kwa nini ukaingia moja kwa